Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Diamond Platnumz, msanii wa muziki wa Bongo Flava. Miongoni mwa watu ambao kuanzia usiku wa jana amezungumzika kwa namna ya tofauti sana katika mitandao tofauti tofauti. Nikasema si mbaya nami tuje tupige story kwa kile ambacho tulikiona jana kwa Diamond Platnumz. Kama ambavyo nifahamu, kuna tamasha ambalo limefanyika usiku wa jana kupitia MTV Base, lakini pia ilikuwa linaonyeshwa kupitia Instagram, na ilikuwa ni tamasha ambalo linaitwa African Day Benefits Concert ambalo limeandaliwa na MTV Base Africa kwa ajili ya kuweza kuchangia sehemu ya coronavirus. Ni tamasha ambalo tulikuwa tumelisikia kidogo hapo nyuma, lakini ilikuwa muda wake kufanyika hujafika, na hatimaye jana ndo ilikuwa linafanyika. Limewakutanisha wasanii tofauti tofauti kutoka barani Afrika, na kwa Tanzania tulikuwa tukiwakilishwa na Diamond Platnumz pamoja na The African Princess Nandy, lakini kwa Nigeria nilimuona Burna Boy pamoja na Davido na wasanii wengine ambao walitoka katika mataifa tofauti tofauti barani Afrika, na kila mmoja performance yake ilikuwa inafanyika majumbani mwao. Kama ambavyo unafahamu, bado matamasha ya kukutana sehemu na kujaza watu hayajaanza kufanyika kwa sababu ya coronavirus, namna ambavyo inaendelea kuitesa dunia. Kwa hiyo hakuna show ambazo zimeruhusiwa. Kwa kila mmoja alikuwa akifanyia show akiwa nyumbani kwake. Tuliona performance ya Davido, tukaona performance ya Burna Boy za watu wengine huko, lakini pia tuliona performance ya Nandy the African Princess kutoka Tanzania, lakini na performance pia ya Diamond Platnumz. Before tujaenda kuzungumzia performance ya Nandy, wacha tujaribu kuzungumza kile ambacho alikifanya Diamond. Na Diamond ametajwa kuwa msanii pekee ambaye alitoa performance kali sana. Nimeona baadhi ya watu, hata kuna baadhi ya wa Nigeria wanasema kwamba wanataka kumpa Diamond Platnumz uraia wa Nigeria. Wanamwambia Diamond, njoo chukue passport yako, njoo njoo njoo, fanya haraka. Yaani wewe hufai huko, unafaa kuwa huku. Alafu wa Nigeria wanatutafutaga sijui kwa nini. Kuna wa Nigeria, kuna wa Kenya, wanatutafutaga, wanatuibia watu wetu. Si unakumbuka wa Kenya wanasema Samatta ni mtu wao. Oh, Samatta ni msanii wao. Sijui hizo, jamani. Diamond Mtanzania huyu anatabakia kuwa Mtanzania. Kwa hiyo ameacha gumzo barani Afrika, na naweza nikasema ni hata katika mataifa hata katika mabara mengine tofauti na Afrika, tuseme dunia nzima kwa ujumla, kwa kile ambacho alikifanya. Performance ya Diamond imekuja kwa utofauti kwa namna gani? Performance za watu wengine walikuwa, kuna wengine kama nimeona Burna Boy alikuwa amekaa, Davido pia alikuwa amesimama kama vile anaimba vile kama ile live performance, lakini pia tumeona performance ya Nandy na watu wengine. Utofauti wa performance ya Diamond na performance za watu wengine imekuja katika creativity ambayo Diamond ameifanya, na maanisha ubunifu. Diamond performance yake imekuwa tofauti kwa sababu kwanza ametuonyesha lile lijumba lake. Ya Diamond Platnumz, namna ambavyo performance yake imeonekana, kwanza anavyoanza alikuwa amelala kitandani, alafu kuna binti anakuja. I think na yule video vixen wa Jeje, sijui, sija mark vizuri, lakini ni mtu ambaye alikuwa akicheza naye katika wimbo wa Jeje, kwa sababu Diamond Platnumz amefanya performance kupitia wimbo wake wa Jeje. Nimeona Nandy amefanya Kivuruge na wengine wamefanya nyimbo zao tofauti tofauti. So yule dada amekuja kama anamletea breakfast, alafu akaweka pale, alafu akaamka. Ilikuwa asubuhi inavyoonekana kwa yeye, namna ambavyo ilikuwa inaonekana. Sababu bado amelala ndo anaamka. Ile anaamka kaamka na mic, afu akaanza kuimba. Yaani aisee, kitu fulani, it was so amazing kiukweli. Kila mmoja amebaki, ha, we Chibu we. Sasa we Chibu, mbona wewe unapenda kupania? Wengine wanasema kama amepania hivi kwa sababu yani amewazidi, kwa mujibu wa maneno ya watu. Sijajua kwa upande wako utaonaje, lakini watu wengi wanasema kwamba performance yake imekuwa ya hatari. Kwa alivyoamka na ile mic akaanza kucheza na yule dada, yule dada akaanza kukatika. Nadhani kama utakuwa umetazama video ya Jeje, namna yule dada anavyokata viuno mle, ndio huyo alivyokuwa anakata viuno kwenye hiyo performance namna ilivyokuwa. Kwa hiyo wakaanza kucheza na kuambia wanatoka kama kwenye korido hivi, wakaonekana kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanapiga vyombo vile vya kufanya live performance kwenye korido pale. Akaendelea kucheza na yule dada, wakaenda mpaka katika kile chumba ambacho kama unakumbuka tulionyeshwa kipindi kile wanaenda karantini, chumba chake cha viatu, sijui makofia, manini manini. Akaenda mle ndani akachukua kofia fulani hivi ya njano akawa amevaa, sababu nguo ambazo alikuwa amevaa zilikuwa zina rangi kama ya njano njano hivi na ugoro. Akawa amevaa ile kofia, alafu akaanza kucheza na yule dada. Na mle ndani ambapo alienda kuna watu ambao wanapiga vyombo, wanapiga na kwambia, yani ilikuwa ni performance fulani nzuri. Wakaanza kucheza mle ndani, walipotoka wakaondoka, wakaenda kama kuna kikorido tena. Yule dada anaendelea tu kukatika vile. Diamond anaendelea kuimba Jeje. Wamekatika, wamekatika, wanaenda wanacheza, wanacheza mpaka wakatoka pale, wanashuka kwenye ngazi, wamepita sehemu tofauti tofauti. Yani tuseme kwamba nyumba ya Diamond jana tumeiona kupitia MTV Base Africa. Wakatoka na kwambia mle ndani, wakaenda kama jikoni kwenye makorido, jikoni kwenye madro.
Yule dada anaanza kushika madro, anakatika, anakata mauno fulani ya hatari, alafu Diamond huko anaendelea kuimba, anamwangalia vile nakwambia, yani kama vile yani performance ambayo imezungumziwa kwa namna tofauti sana. Wametoka mpaka wamefika nje kule ambapo kuna swimming pool ya Diamond Platnumz, lakini hawakujidumbukiza kwenye maji, hivyo tu wakawa wanakwambia wanacheza. So the way ambavyo ile performance ya Diamond Platnumz imeonekana, comment zimekuwa nyingi sana, kila mmoja amekuwa akimsifia na kusema performance yake imezidi watu wengine, amefanya performance kali sana, yani wengine hawajaona ndani. Nikasema okay, wacha tuone, kwa sababu kila mmoja waga ana matakwa yake katika kusimama kuona, kila mmoja ana jicho lake la tatu. Kwa hiyo tuambie kwa upande wako, performance ya Diamond Platnumz umeionaje kwa kile ambacho alikiperform siku ya jana? Lakini wa Nigeria wenyewe wanasema wanataka kumpa passport ya Nigeria, yani wanataka kumpa uraia wa Nigeria kwa sababu amefanya kitu kikubwa sana. Wanaona kama astahili kukaa Tanzania. Sijui kwa nini Tanzania wanaichukulia poa kwamba ndo haiwezi kukaa na vitu vizuri, lakini tumeona performance ya Davido, tukaona na performance ya Burna Boy. Tukirejea katika performance ya Mtanzania mwingine, sisi tunazungumza leo kuhusiana na Watanzania ambao waliweza kushiriki. Tukirejea katika performance ya Nandy, watu wengi wanasema ndo imekuwa performance poor sana, yani mbovu mbovu mno kuliko zote. Sijui kwa nini watu wanasema hivyo, lakini niliona kuna comment moja ya mdau aliweza kupost ile video ya Nandy alivyokuwa akiperform pale, na akasema kwamba Nandy ndio mtu aliyefanya vibaya kwenye tamasha lote siku ya jana. Mwingine akajibu kwamba ni kweli, mimi nilitamani kuwa nesi mzalishaji nimshtue na kakofi, maana katutia aibu, ukizingatia ni tamasha kubwa sana. Na ni kweli ilikuwa ni tamasha kubwa sana, unajua limekutanisha wasanii nguli, wasanii wakubwa na wasanii yani wakubwa barani Afrika. Kwa hiyo wanasema performance ya Nandy haikuwa nzuri. Yani Nandy ndo ameperform vibaya kuliko watu wote. Sijajua kwa nini wanasema hivyo, labda kwa kutazama performance za watu wengine, namna ambavyo wameperform, kina Burna Boy, kina Davido, sijui kina Tainy, kina Tiwa Savage, kina Diamond Platnumz, alafu kaangalia na performance ya Nandy, wao wanasema performance ya Nandy imekuwa it was so poor kabisa. Sasa hivi tuambie kwa upande wako, kwa kile ambacho umekitazama kwa Nandy, kwa sababu Nandy aliimba wimbo wake wa Kivuruge. Kwa mimi ambavyo nimetazama, niliona alikuwa amekaa sebuleni kwake kwenye kigorofa chake kile, akaanza kuimba Kivuruge. Tunafahamu kwamba ni wimbo wake ambao ulifanya vizuri sana miaka ya nyuma huko, na watu wanasema kwamba ni bora angeimba ngoma nyingine hata na nusu, sio Kivuruge. Kwa mujibu wa maneno ya watu wanasema ule wimbo wa Kivuruge ni wimbo fulani ambao unakufanya unakuwa cool, yani huwezi kujishaua shaua sana kama ambavyo umeona JJ Diamond namna ambavyo amejishaua, anaenda huku anafanya hivi, unaona eh? Kwa hiyo Kivuruge ni ngoma fulani ambayo utakuwa umekaa tu. Alafu za wewe video ya Nandy ilivyotengenezwa, na nasikia video walikuwa wanazitengeneza afu wanawatumia MTV Base, alafu ndo wanakuwa wanazionyesha. Kwa hiyo inavyoonekana ile video ya Nandy haikuweza kuwa na ubunifu mkubwa, sababu anaimba alafu kuna kipande kinakuwa kinapita namna video yake ilivyo ya Kivuruge hivyo. Kwa watu wanasema kwamba performance ya Nandy haikuwa nzuri, haikuwa nzuri. Wanasema yani Nandy ndo ameaibisha. Sijui kwa nini wanasema ameaibisha, kwa sababu yeye amefanya katika kiasi chake. Tunaambiwa kwamba usipanie, fanya kile ambacho kipo ndani ya uwezo wako. And I mean, labda ndio uwezo wa Nandy ulipo, ingawa watu wanasema kwamba kwa uwezo alionao Nandy, hapana. Hapana kabisa, kwa sababu wana trust kwamba Nandy ana uwezo mkubwa na ni mtu ambaye tunaona katika performance zake zingine hata hapa hapa Tanzania akienda kwenye matamasha tofauti tofauti, namna ambavyo huwa anafanya vizuri. Sasa kwa nini huko ameenda kuharibu? Watu wanasema hivyo kwa sababu wanamjua. Kwa watu ambao wanafahamu muziki wa Nandy, wanafahamu performance ya Nandy, wanasema amevurunda, labda hakuwa sawa, alikuwa na mawazo, alikuwa na mitihani na mkumba, lakini sehemu kama ile huwezi ukatanguliza mawazo au mitihani ambayo inakukumba mbele, kwa sababu pale unaenda kuliwakilisha taifa la Tanzania. Kwa hiyo inabidi ufanye kitu kikubwa sana ambacho kitaweza kuleta utofauti na watu waseme kweli Nandy ameperform, unaona? Kwa hiyo watu wanasema Nandy hakufanya vizuri kwa upande wao, kwa kile ambacho wamekiona, wanasema kabisa yani Nandy hakufanya vizuri. Lakini Diamond Platnumz wanasema ndiye amekuwa msanii wa kwanza barani Afrika kwa namna ambavyo aliperform, show yake imekuwa bora zaidi. Sasa tuambie kwa upande wako, unaungana na wale ambao wanasema Diamond Platnumz amefanya show kubwa kuliko wasanii wote, lakini pia kwa upande wa Nandy unazungumziaje kwa upande wako, kwa namna ambavyo umeona ndio mtu ambaye amefanya show mbovu kuliko wasanii wote? Unaweza ukadropisha comment yako alafu sisi tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu. Asante kwa wote ambao mmesubscribe. Kwa ambao bado hujafanya hivyo, kuombe uweze kubonyeza neno subscribe ile yenye maandishi mekundu ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunakuletea taarifa zetu. Nikutakie wakati mwema. Mimi naitwa Fatma, bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.